Unajua, twende mbele turudi nyuma. Bado ni ngumu sana kuweka mizani ya Simba na Yanga alafu kumuingiza na Azam. Sio kwa ubaya, lakini ukiangalia uhalisia unaweza ukaona kuna gap kubwa baina ya hizi timu mbili. Alex ametolea mfano wa namna ambavyo msimu jana Azam alimaliza mbele ya Simba, lakini kwa tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Lakini mimi nataka nirudi tena nyuma. Rejea wakati Simba anatawala ile miaka 4 mfululizo, Azam alimaliza nafasi ya pili ama ya tatu? Ukumbuke kipindi hicho Yanga anapitisha bakuli.
Ya tatu.
Yaani Yanga alikuwa ana struggle, analeta akina Ikpe, sijui analeta akina nani wale Sapong, analeta akina Balinya, Sibomana, lakini still alikuwa anamaliza nafasi ya pili Yanga. Kwa hiyo unaweza ukapata picha. Na ni ngumu sana kukuta kwa nyakati ambazo zinafanana kuona Simba iko bora sana ama Yanga iko bora sana. Kuna nyakati ambazo timu moja ikiwa bora kati ya hizi mbili za Kariakoo, moja inakuwa iko chini. Lakini bado inakuwa chini, inamaliza nafasi mbili za juu. Lakini hapo hapo kuna timu ambayo inasadikika kwamba uwekezaji wao ni mkubwa ama ina wachezaji wakubwa, ina kila kitu, lakini haiwezi kupenetrate. So kama haiwezi kupenetrate, maana yake kuna shida kwenye maeneo tofauti tofauti. Inawezekana ikawa sio wachezaji tu. Hivi kwa mfano, msimu jana timu gani ambayo ilikuwa na winga hatari kuliko Azam? Ukiondoa Simba na Yanga, ni watu wa pembeni. Una Sillah, una Kipre. Kipre hachezi Yanga au hachezi Simba? Anacheza. Jibril Sillah wewe anacheza Simba kabisa. Kwa hizi winga ambazo Simba wanazo, Kipre na Sillah yani wanakuja wanachukua kabisa nafasi. Kwa maana yake kwenye quality ni jambo la kwanza. Unaweza kuwa na quality au unaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini usiwe na timu nzuri. Yaani quality ya Alex ya kwangu kwenye timu ya kwako ya sijui ya nani, kila mtu ana quality yake. Sasa kutengeneza hiyo chemistry, kutengeneza sifa nyingine za ziada ambazo upate matokeo ni jambo jingine ambalo hilo jambo ukiachana na benchi la ufundi lazima utahusisha management, wale top leaders ambao pengine wana overseas mpira wa taasisi. Kwa hivi vyote kwa ujumla ukivichukua unaona hapa ndio sehemu ambayo jumlisha mashabiki tumeigusia hapo, umeigusia Alex na ameigusia fan base. Kuna makosa ambayo akiyafanya mchezaji wa Simba au wa Yanga huko mitandaoni, kitu anachokutana nacho akiwa na moyo mdogo anaweza akasema mimi sitaki kucheza mpira. Lakini makosa hayo hayo akiyafanya mchezaji wa Azam, simple. Kwa sababu gani? Hawana namba kubwa mashabiki ambao wanaweza wakapeleka pressure imadi timu ipate matokeo ama arekebishe makosa yao kutokana na mwenendo wa matokeo yao. Hivi vyote kwa ujumla ukiviangalia ndani ya Simba, ndani ya Yanga vipo, lakini ndani ya Azam kuna vikosa. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa wa kupata matokeo mazuri na ushirikiano mzuri kwa kila eneo ambalo linasababisha matokeo mazuri yapatikane.